Mashamba matatu ya umma yaliyo na utata katika wodi ya Cianda, eneo bunge la Kiambaa katika kaunti ya Kiambu. Hatua hii imetokana na wakazi wa kijiji kilichoko karibu kuzua tetesi kuhusu unyakuzi wa ardhi. Kulingana na wakazi wa hapo, mashamba haya yalitengewa kwa matumizi ya umma, lakini kuna baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa na lengo la kunyakua ardhi hizo. Mbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku amependekeza kuchunguzwa kwa tetesi hizi ili serikali iweze kutimiza miradi iliyotengewa sehemu hiyo.
Na haria tondu ni turaka ciana no giikare site.
Matikagerwo ngero nĩ mahiga ta maya kana.
Huyu akujie barua kwa ofisi yangu nifanye kitu inaitwa restriction, kwa sababu kuna fununu nasikia, sijui watu waliketi wapi, hata wanataka kuuza moja, sijui kama wamepata mnunuzi. Na sasa sijui ni watu gani hawa, ama ni hawa directors wenye wamebaki, lakini nita restrict. So William, hiyo sio siri, nita restrict kwa sababu there is a dispute already.
Kabisa. Tuhakikishe ya kwamba shamba ya watu wa hapa namba 10 imebaki kuwa shamba yao, ndio tuweze kujua jinsi ambavyo tutakavyoanza kuitengeneza na kuleta shule hapa na kuleta police post hapa ya kuchunga na pia mahali pa watoto kuchezea.
Iko mashamba ingine tunasikia inanyakua, tuko na kaburi, tuko na ingine ilikuwa ya watoto kuchezea, na tunasikia hiyo tena hiyo inachukuliwa. Kwa hivyo tunaomba akuja ingilie kati ndio tutatue hii maneno.
Nia iliyokuweko ni kuwa tuwe na shule mahali watoto wetu watakuwa wanasoma, baadaye tukuje tuwe na police post na tuwe na dispensary kwa kiwanja ingine, na ile ingine ambayo ni ya kaburi ikae hivyo hivyo juu shida mvua ikinyesha sana hapa maji inakuwaga mingi sana na hamwezi zika mtu wakati wa mvua.
Njia ya mwelekeo, plot zote za community ziwe fenced, hizo tatu tuwe tukijua hiyo ni ya shule, hiyo ni ya watoto, hiyo ni ya nini.
Askofu wa jimbo la Kisii Joseph Mairura.